Na mtazamaji wa The Rain Media, hii ni exclusive interview. Tupo na Uchebe, shabiki na mwanachama kindakindaki ya Young Africans. Lakini hii leo kikosi cha Young Africans kimesafiri kuelekea kule visiwani Zanzibar katika mchezo wa Muungano Cup. Mnyama Simba akiwepo, Young Africans akiwepo, Singida Black Star akiwepo na Azam Football Club naye akiwepo katika safari ya kuelekea kule visiwani Zanzibar. Tupo na Uchebe, shabiki na mwanachama wa klabu Young Africans. Uchebe, kwanza habari yako?
Mimi niko njema kama unavyoniona, mapema sana, niko fresh.
Mambo mengine.
Niambie mwanangu, nataka leo tupige stori za michezo.
Stori ya kwanza tunaanza kupiga Uchebe, Simba Sports Club siku ya jana imeonyesha dhahiri shairi analitaka kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Alama zimepungua, zimebaki alama 5 hivi sasa. Libasa Ge Oura anatia kambani.
Ndio stori kubwa mjini. Nimeona wameshinda goli 3, hata kusalimia wasalimia, wanavimba ni. Wanavimba. Yaani wanampiga Namungo goli 3. Wanavimba hata kusalimia hawataki yani. Ukimwambia wewe vipi, anakuambia ni aje. Achana na mimi. Yaani goli 3. Watu tumepiga goli 6 tutambi. Tumetulia zaidi ya wao kuzua taharuki. Mimi niseme tu, of course kuna somo ambalo Simba amelitoa, na mimi kama kijana ambaye napambana kwa safari ya leo kupambania maisha, namna ya kutoka, kuna kitu ambacho mimi Simba amenifundisha. Kuna wakati tusifike sehemu tukasahau mila na desturi. Tukasahau mila. Ukiona mambo hayaendi, hebu angalia wapi umekosea. Leo Simba tunavyozungumza sio Simba ile ya kushinda ikipewa mechi 3 mfululizo zote kashinda. Leo Simba tunaona mechi 3 inashinda mfululizo. Haya maajabu.
Maajabu gani?
Kweli nimeamini. Nyota njema huanzia wapi? Nyumbani. Nyota njema huanzia Kwa hiyo ukitaka safari yako ya mafanikio lazima uagane vizuri pale nyumbani.
nyumbani.
Weke mambo yako yakae Sawa.
sawa.
Mimi nilichokiona hicho, kwa sababu gani nazungumza? Simba ameenda Arusha, amefanya tambiko. Baada ya kufanya tambiko mambo yameanza kuwa safi. Kwani unabisha? Kwani unabisha? Kama unabisha niambie.
Nabisha.
Jamani, Arusha hajafanya matambiko.
Kula tu nyama tu jamani.
Nyama, nikwambie jambo moja. Nyama ya tambiko haipikwi supu. Narudia tena. Nyama ya tambiko haipikwi nini? Supu. Ulisikia wapi? Nyama ya tambiko ikapikwa supu?
Uchebe, kwa namna ambayo imebaki alama 5 hivi sasa, anakuambia mtani tarehe 3 anachukua alama 3. Afu Azam FC anakuja kukufunga, gap linakuwa limepungua.
Tambiko walilofanya sio la kuifunga Yanga, hawawezi. Kama wamejidanganya kwamba le tambiko linaweza likawapatia pointi 3 tarehe 3 mwezi wa 5, never. Waambieni bado. Bado. Wakati huo bado. Sasa hivi watazifunga Namungo, watazifunga Fountain Gate, watazifunga Coastal Union, sio na timu nyingine ambazo zinaonekana. Dodoma Jiji hizo hizo watajipigia. Umenielewa? Ila tambiko walilofanya kwa Yanga na Azam hawawezi kupata pointi 3. Never. Hata ingekuwa vipi? Hata ingekuwa tunacheza usiku bila tochi. Umenielewa? Sisi tunaweza kuwafunga ila wao hawawezi kutufunga sisi. Hata Yanga tucheze bila golikipa, Simba hawezi kutufunga sisi.
Hata Yanga
tucheze bila golikipa pale. Umenielewa? Tufanye hivi, tuna magolikipa wawili wa AFCON. Wote waondoke pale golini. Hata Msheri pia asiwepo. Simba hawezi kutufunga sisi.
Tarehe 3.
Yaani nawaambia hivi, narudia tena. Diarra asiwepo, Masalanga asiwepo, Msheri asiwepo, Simba hawezi kutufunga sisi.
Au Chebe.
Kwani nabisha nini? Umenielewa? Kwa msidanganywe na hizi nyama za matambiko, mkaamini kwamba Simba ameimarika. Ila tambiko lilofanya kwa timu ndogo ndogo. Umenielewa? Hizi timu ndogo ndogo watazipiga, watazionea, watavuna hicho wanachokitaka. Umenielewa? Ila swala linaloitwa Yanga, swala linaloitwa Azam hawatuwezi. Kwa hiyo wasije akajiamini kwamba tarehe 3 tunaenda tunamudu Yanga. Yanga ni nani unajua? Wauliza wao wenyewe, Yanga ni nani kwenu?
Uchebe, Young Africans kikosi kamili kielekea kule visiwani Zanzibar katika kikombe la Muungano Cup. Unaiona Young Africans ikichukua hichi kikombe, maana Azam anakitaka, Simba naye anakitaka.
Mimi labda niseme tu ambaye anaweza kawa anakitaka kile kikombe ni Yanga na Azam. Umenielewa? Yanga na Azam tunaweza kuwa kweli tunakuwa kwenye mbio za kukitaka kile kikombe. Lakini Simba kwa timu ambayo alionayo Sioni kama ni timu ambayo kwenda kunyang'anyana, yani kwenye au kinyang'anyiro cha ubingwa wa aina yoyote. Leo hii Simba hata tungeweka kombe la siafu, Simba hawezi kuwa bingwa. Umenielewa? Hata tuweke Simba leo hii tuseme hata lingekuwepo kombe la siafu, Simba hawezi kubeba.
Simba
Hawezi kubeba. Na kuhakikishia. Kwa leo tunaenda kule, mimi kwanza ni bingwa mtetezi. Unajua hiyo?
Muungano Cup, unajua
Bingwa mtetezi. Na msimu uliopita finali nimecheza na Azam, uongo kweli?
kweli
Tumeenda kutoana kwenye nini? Ilikuwa Mapinduzi. Mapinduzi ndio tumetoana. Leo tena tunarudiana. Yaani leo mimi naenda kucheza kesho. Umenielewa? Nikicheza tu nusu finali. Nusu finali nimepewa Azam tena. Hiyo haikwepeki.
kama akishinda.
Anashinda Azam. Anashinda. Umenielewa? Labda tu aamue tu Azam kwamba mimi simwezi Yanga, ngoja nijivunje mapema niondoke zangu.
Unatamani kukutana na Simba Sports Club kwenye Muungano?
Tena naitaka hata ingekuwa leo.
Guantanamo.
Yaani naitaka hata ingekuwa leo. Umenielewa? Ila yeye alichokifanya, umenielewa? Wewe ujiulize. Kote kote huku tumeomba kwenye CRDB ametukwepa. Umenielewa? Baada ya kuona kibarua cha tele tatu kwamba hii ngoma tayari. Nikikubali Yanga anaweza katimiza 10 za kunifungwa hapa hapa. Nini cha kufanya ni akaandika barua CRDB. Ile poti ilikuwa inaenda mimi na yeye. So ilikuwa mimi na JKT. Ilikuwa inaenda mimi na nani? Na yeye kakwepa. Hata nusu finali nisikutane naye, unajua hiyo. Hata nusu finali nisikutane naye.
Kutana naye.
Akanirushia mpira nirudi na Azam. Nikimfunga JKT narudi na Azam. Kaomba tena muungano akachungulia Yanga na shiriki yeye. Kwa mimi nafanyaje hapa? Maana vinginevyo wanangu hii ngome inaenda kunipalia pabaya. Yanga simwezi.
Kwa namna
Umenielewa? Alichokifanya maka hata nusu finali. Umenielewa? Sikutani na Simba. Umenielewa? Nusu finali mimi naenda kutana na Azam. Kwa hiyo alichokifanya kaandika barua mapema Simba kwamba jamani mnikwepesheni. Huyu mtu atanifanya mbaya. Nikiona amefika nusu finali, finali akitoboa anaenda finali, mimi najivunja mapema.
Uchebe, kuna namna moja ambayo sasa hivi imekuwa katika mitandao ya kijamii mkimshtumu Wilson Oruma. Ukweli ndio kitu ambacho Oruma mnamshtumu kwa vitu ambavyo wanavyovisema Young Africans kuichafua.
Kwanza mimi naona kwamba kubishana na Wilson Oruma tunajishushia hadhi. Hatuwezi kubishana na mtu aliyekuja mjini na nauli ya lambilambi.
Oruma huyo.
Hatuwezi kubishana naye. Sisi ni taasisi kubwa. Yaani naomba unielewe kwanza. Yanga ni taasisi kubwa. Sasa kubishana na mtu aliyekuja mjini na nauli, hela ya lambilambi ndio ilitumika nauli kuja mjini. Umenielewa? Huyo ndo naanza kubishana naye. Nakuuliza. Leo hii angekuwa Yanga tunabishana na kina Shaffih Dauda tungesema kuna point labda. Tukae tumsikilize Shaffih Dauda. Akina Saleh Jembe hawa. Ningeweza kusema at least kuna hoja. Watu wakina Saleh Jembe tunajua wamezunguka huko Ulaya, wamezunguka kwenye vilabu vikubwa. Wakina Shaffih Dauda kila siku tunaona ni mawakala wa wachezaji wanaenda nje. Naweza kusema kuna hoja, labda kuna vitu ambavyo wamevipata vya msingi. Leo mtu katoka huko Kigoma sijui kaja mjini na hela ya lambilambi. Umeelewa? Lambilambi ndio ilitumika kumleta mjini.
Wilson Oruma. Ila lambi lambi.
Sasa unabisha. Hela ya lambilambi ndio imemleta mjini. Umenielewa? Leo mimi Yanga nianze kubishana naye ambaye hata leo hii ukimwambia kwenye ligi yetu kuna vilabu vingapi vinashiriki NBC, anaweza akashindwa kujibu hilo swali. Umenielewa? Ila kila kukichwa anatafuta kujitutumua kuonekana kupitia madhaifu ya Yanga. Yaani aonekane Yanga ni ana nani hivi. Naomba nikuulize. Mecky Maxime, hoja moja hapo aliyoisema Mecky Maxime ameiachia game Yanga, umenielewa? Katengeneza mikakati Yanga mfunge goli 6. Leo Mecky Maxime ni moja kufungwa goli 6. Simba kwa kumfunga Dodoma Jiji goli 6. Kocha alikuwa nani? Nakuuliza, kocha alikuwa nani?
Maxime.
Mecky Maxime. Kwa nini hakujaji kwamba kwa nini Mecky Maxime umefungwa goli 6 na Dodoma Jiji? Wewe ni kocha mzao ambaye tunakuamini. Unapambania kukuza brand yako, kukuuza kiwango nini CV yako. Kwa nini unakubali kufungwa na Simba goli 6? Yuko Dodoma pale. Kwa nini watu wakuoje? Leo akafungwa na Yanga imekuwa nongwa. Umenielewa? Hoja ya kishamba kabisa, tena haina mashiko. Ndio shida ya kuja mjini na hela ya lambilambi. Hiyo ndio shida. Laiti angekuwa amekaa chini akajaji, akajaribu kufikiria watu wenye akili timamu wanasema nini.
Asingetoa hoja ya kishamba kinasikia.
Wilson Oruma anasema hivi, yeye ipo imara na ipo kamili mpaka sasa hivi.
Tutamburuza na hela yake lambilambi hiyo. Naambieni, asije akahisi kwamba kuna mtu atamtetea. Atapiga piga mayowe, mwisho wa siku huwezi kushindana. Yanga ni taasisi kubwa bro. Umenielewa? Leo hii unavyoizungumza Yanga, unavyoizungumza Simba, asiangalie mimi kama Uchebe Yanga ninavyoweza kuisodoa Simba. Mimi naweza nikasodoa, mimi ni maoni ya mshabiki. Umenielewa? Mimi nina kila option ya kutoa maoni yangu. Sio yeye yule kama ameingia darasani ana ithibati, atakuja kuonyesha ithibati yake ndio inamueleza seme haya. Taasisi yuko kwenye taasisi, taasisi kuichafua taasisi nyingine ni kosa kisheria. Yuko kwenye taasisi, naomba elewe, yuko kwenye taasisi. Je, ile taasisi ndio imemtuma ije aje ichafue taasisi ya Yanga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ametumwa na ile taasisi?
Hapana.
Maana tunaanza kushughulikia hadi aliyemwajiri. Wewe ulitumia vigezo gani kumwajiri huyu kwenye taasisi yako? Hii taasisi yako je, ipo kwa ajili ya kuharibu taasisi nyingine? Ujue kwamba taasisi inabeba watu wengi. Mpira ni hisia. Kwa hiyo yeye kama alichokitengeneza ni hisia kwa watu. Sisi watu ambao tuko pembeni tunaitazama vipi klabu yetu? Sasa huyu aliyekuja mjini na hela za lambilambi tutashughulika naye. Hatutamwacha. Tutashughulika na jopo la wanasheria linaingia kazini.
Naye
Sasa sielewi kwa namna gani atakwepa katika huu mtego. Sioni kuna hoja ambayo anaweza katengeneza ya kukwepa kwenye hii. Leo mimi namshauri pia nani? Mwigulu Nchemba, waziri mwenye dhamana katika nchi hii. Yeye ndo anaiswitch nchi hii iende wapi tunakotaka sisi. Umenielewa? Ile timu ya Singida ameituhumu kwamba Singida ipo kutekeleza majukumu ya Yanga, haiko kwenye ushindani. Kwa leo ile timu, wapenzi na wadau wa klabu ya Singida make wako pale kwa ajili ya kuisaidia Yanga. Sasa sidhani kama kweli kuna watu ambao nchi hii wapo kwa ajili ya kitu fulani bila kuangalia maslahi yao. Sasa Wilson Oruma maana atakuwa anashtakiwa na vilabu hivi
viwili. Young Africans
Young Africans pamoja na Singida. Inatakiwa ajibu. Singida anamehusikaje? Anashindwaje kwani Singida hataki ubingwa?
anataka.
Singida hataki ubingwa?
Anataka ubingwa.
Yuko kwenye mashindano kwa sababu gani?
Wanasema nyinyi na vinasaba na Wasingida.
Ngoja nakuuliza. Hivyo vinasaba vya mimi na Singida ndo nataka aje lete. Kama swala la Singida kufungwa na Yanga, Simba amefungwa mara ngapi na Yanga? Kwa nini asingeizungumzia Simba ndio yenye vinasaba na Yanga? Misimu minne mfululizo hii Simba ndio anatuchangia point. Msimu huu Yanga tunaenda kuwa mabingwa wa mara tano mfululizo. Nani aliyetuchangia kwamba sisi Yanga tuwe mabingwa kama sio Simba?
Uchebe mimi
Nakuuliza wewe mwandishi, kama sio Simba ni nani anayesaidia sisi kuwa mabingwa? Simba angekuwa anashinda mechi zake zote na Yanga anashinda mechi zake zote, leo tungekuwa tunazungumza gap la point 5.
hapana.
Nakuuliza, tungekuwa tunazungumza gap la point 5?
Hapana. Hapana.
Sasa ni nani anayehusika kufanya Yanga awe bingwa? Mimi na Singida tumeachana gap la point ngapi? Mimi na Azam tumeachana gap la point ngapi? Eh? Mimi leo hii ubingwa nimepokea kwa nani? Leo nakuwa bingwa mara 4 mfululizo, natafuta mara ya 5. Ubingwa nimepokea kwa nani?
Simba.
Kwamba yeye Simba haoni namna kuwa bingwa. Angekuwa ana hoja ya kwamba labda Simba na vinasaba na Yanga, tungeweza kuona labda kuna sababu. Singida ambaye nimemwacha mbali, mimi na yeye vinasaba vinatoka wapi? Huyo ana masiala na sisi hatujui. Nataka tumuonyeshe kazi kwamba wana Yanga sio wajinga.
Uchebe
Wana Yanga sio hatuna masiala kwenye jambo letu.
mimi naomba tuweke nukta Uchebe.
Mimi nashukuru kama mmelizika.